Na mimi bila kupoteza muda right now nataka niwaulize kwanza a very short introduction. Unaitwa nani? Unafanya nini? Tuambizane ili ambapo wanaingia vijana wangu hapa niweze kuwasaidia machaguzi kidogo. Mambo vipi?
Poa.
Sauti yako ndio inaishia hapo.
Ndio.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Martha.
Martha. Martha, unafanya nini?
Mimi ni mfanyabiashara mdogo mdogo, najihusisha na kuuza nguo za kike na za kiume, mapazia na mashuka.
Okay, so here we have a business lady, Martha, ambaye tatuambia kwa nini yuko single baadaye. Haya, mambo vipi?
Poa.
Hii ndo sauti sasa. Unaitwa nani?
Naitwa Kalinga.
Kalinga.
Yeah.
Kalinga, unajihusisha na nini?
Najihusisha na biashara za ujasiriamali kama shanga za kiunoni za wanawake.
We, mbona hujavaa za kwako?
Nimevaa, siwezi kuonesha.
Kumbe zile zinatakiwa zikae ndani eh.
Yeah, zikae ndani, zile zikae nje.
Kwa wale wanaovaga kwenye TikTok wale wanakosea.
Wanakosea, nitawapa elimu.
Basi sawa. Haya, we have another one hapa. Mrembo wetu mwenyewe amevaa almost like me, jeans, nini, t-shirt kali. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Samia.
Samia. Oh, we have a Samia right now. Samia, unafanya nini?
Mi ni mama ntilie.
Samia, sio michezo hii.
Kweli.
Unapika nini?
Napika chakula ubwabwa, ilo napika chakula cha oda.
Watu wa delivery. Haya, na hapa niko na mrembo wangu mwingine wa mwisho. Unaitwa nani?
Naitwa Highness.
Haya, na hizi ni silver hizo kwenye meno kabisa.
Mhm. Yeah, ni urembo tu wa wanawake.
Anyways, Highness, wewe unajihusisha na nini?
Mimi ni dancer. Yes. Pia ni model.
Dancer na modo. Umecheza kwenye video gani? Labda tukakutazame.
Kwenye video ya Rayvanny moja. Yes. Yeah, na pia zikitokea zingine nafanya.
Okay, nicely. Jamani, hii ndio safu yangu ya leo. Hawa ndo warembo wangu wa leo, warembo wanne proper kabisa, wamependeza, wako tayari kwa ajili ya kumtazama kijana namba 1 ambaye ataingia humu. Wamwangalie kwa makini. Ndugu zangu jamani, kwenye kuchagua mpenzi, kila mtu najua hapo ana vitu anavyopenda. Kuna wale wa warefu weusi, kuna watu wanataka wa vijana wa mandevu, kuna wengine mnataka watu wa naniliu, kuna mchongo na usikilizia. Yaani wewe angalia vitu upendavyo, ukiridhika kijana wa kwako, usiporidhika pasua. Yaani usiporidhika naye mpasulie baluni wala asikustress. Kila mtu lazima apate mpenzi ambaye anamtaka. Na hapa Love Seekers, hiyo ndo kazi yetu. Now naita kijana wa kwanza aingie humu, alafu watazame, waone wenyewe, wajisemee kama huyu ndiye ambaye mambo mzima kabisa.
Poa. Niko poa kabisa,
Una sauti nzito.
kawaida.
Anyways, sawa. Haya, mimi naomba utembee tu kutoka hapa mpaka pale, alafu urudi hapa. Mimi nataka mabinti wangu wakuangalie jamani. Woi. Ah. Ah ah. Wa? Rudi, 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 rudi. Subiri kwanza, unajisikiaje maana umepasua baluni wote? Kabla hata hujasema unafanya nini, wewe ni nani, Ui. Unajisikiaje?
Kiukweli nimejisikia ovyo.
Pole.
Yeah.
Umejisikia ovyo kwamba ni wote wamekuangalia wakasema wewe si kitu.
Yeah.
Oh. Anyways, wacha mimi nianzie hapa. Lakini nataka niuze at least mmoja wenu, why mmepasua kabla hata hamjamsikia, mtu hajajielezea, hajasema anafanya nini. Inawezekana labda ndio your dream man, mtu ukute labda amepaki range nje huko, wewe umepasua balloon, mbona umefanya hivyo mdomo?
Hamna tu, nimeona mwanaume wa ajabu.
Mwanaume wa ajabu.
Yeye ni jinsi alivyo. Ni mwanaume ambaye anashangaza sana.
Embu niambie kilichokushangaza wewe ni kipi kwake?
Mwanaume amesuka nywele. Is his husband kweli?
Is the husband kusukaring? No. Kwa hiyo ndo sababu yako
Ipo nyingine.
nyingine.
Mwanaume mnene simpendi.
Sorry, sorry, sorry. Kwa huyu ana fall kwenye category ya wanaume wanene.
Anafaa kabisa mwanaume mnene.
Kwa sababu mwanaume anatakiwa awe na body nzuri, awe amerefuka. Sasa cha kwanza mwanaume mfupi, alafu mnene amesuka, si kama sokwe sasa.
Jamani, leo tutaona mambo mengi sana. Anyways, let me come back to you. Pole kwanza kwa kupasuliwa mabaluni. Nimeona hadi umepata umesweat kidogo, yani the pressure is increasing.
Asante. Wewe acha tu.
Pole. Haya, waambie sasa hawa warembo ambao wamepasua mabaluni bila kukujua, waambie wewe ni nani, unafanya nini, yani ji mwae mwae, ili kama wajue wamepata hasara au wamepata faida watajua wenyewe.
Asante. Mi naitwa Basic.
Basic.
Yeah.
Hilo ni jina la serikali hilo eh?
Jina langu la serikali naitwa Brian Mjaga.
Brian.
Brian, yeah.
Okay. So Brian, wewe unafanya nini? Unatokea wapi?
Mi natokea Salasala.
Salasala.
Yeah.
Unajishughulisha na nini?
Mi naimba pia ni dereva.
Ni dereva wa?
Naendesha bodaboda.
Sawa. Alafu pia unaimba. Kwa hiyo wewe ni msanii lakini pia ni mfanya biashara tuseme.
Yeah.
Okay. Leo. Haya. Upande wa pili. Kwa nini ulipasua la kwako?
Sijampenda.
Hii unaachaje kumpenda tu mtu kisa ametembea jamani? Au sababu ni nini?
Sababu ya kwanza, mi napenda mwanaume mrefu, mweupe.
White boys. Na yeye si mbaki mbona kama rangi yake kidogo
Sio mweupe afu amesuka nini, yani sijapenda. Yeah, sijampenda.
hujapenda tu. Kwa labda kama angekuwa mkwanja fresh nini mambo fulani hivi bado tu usingempenda.
Mkwanja sio issue kwa sababu tunaweza tukatafuta.
Awe pesa kwa kusoma hapo. Sasa
Sio issue sana. Ila sisi zinatafutwa. Yaani sijampenda tu the way alivyo.
eti Brian, wewe ukimwangalia mrembo wangu wa mwisho kabisa pale na kisketi chake mwenyewe amevaa, unahisi ni alikuwa kwenye mtazamo wako na wewe ulivyoingia humu ndani?
Kiukweli ana deserve.
Ana deserve.
Yeah, she's beautiful.
Oh.
Yeah. By the way, sijajua yeye machaguzi yake pia.
Yeye amesema hajapenda tu.
It's okay, ni machaguo yake, yeah.
It's okay. It's okay. Okay. Hi my dear Martha, eh?
Yeah.
Kwa nini umempasulia baluni jamani rafiki yangu hapa Brian?
Cha kwanza ni sio mbaya, but mi napenda mwanaume mweusi, sio weusi wa rangi yake. Alafu cha pili, kusuka sio shida. Urefu, napenda mwanaume mrefu awe na kifua yani.
Mwanaume mweusi mrefu
Yeah, afu awe na kifua, yani ukichoka ukitoka kazini, una pa kulala, pa kupumzika.
upate pa kulala, pumziko.
Yeah.
Guys, pumziko ni vitu vya msingi. Kaka zangu, gym is a must. Make sure unaenda gym. Vipi kwa Martha hapa?
Martha, tatizo ni unene tu. Yeah, mi sipendelei hivyo.
Wewe unapenda vitu slim, slim fit.
Yeah, slim, lakini yeah, okay. Yeah.
Huyu ndo alikuwa wa kwanza kukuchambua. Yaani amekuchambua kisawasawa, yaani vizuri tu mno. Naomba umuangalie wewe. Huyu ana fall kwenye kategoria yako au na wewe una cha kumwambia?
Aya,
Anacho?
nacho mimi cha kumwambia ya.
Unacho? Mwambie, mwambie.
Mi napendaga mwanamke ambaye yuko natural.
Natural.
Yeah.
Ukisema natural manake
Yani zile kope, the way uko kwenye wigi nini, waga sipendagi sana mwanamke wa design hiyo. Ni bora tu awe anasuka tu normal like, lakini vimawigi
sisi wanasemaga wanaume ambao mnapendaga wanawake ambao wako natural ni wabaili. Kwa hiyo ni mbaili.
hapana.
Ehe.
Sio kwamba ni mbaili.
Kwani mwenzako asikunyweza mkono kwanza?
Yani umeona kwa mfano mzuri yule kule anasuka sawa, pale anatumia gharama, yeah, anatumia gharama, okay, lakini the way she dressing I don't like for me.
Hiyo ndio love of your life, ehe. Okay. You don't like this.
Yeah.
Mwambie. Jibu tu, mimi nakuruhusu.
He not my time. Siwezi kumjibu, sio aina ya mwanaume ninayemtaka.
Umesemaje hapo kwa Kiingereza?
He is not my time, sio mwanaume ninayemtaka.
He is not her time. Sio mwanaume anayemtaka. Tuelewane, tuelewane. Haya, mrembo wangu na wewe mzuri kabisa. Kwani umempasulia mwenzako baluni?
Nilivyomwona tu nikajua sio vitu vyangu.
Jamani, kuna swala ambalo linaenda linakuwa kama hashtag ya humu ndani. Sio vitu vyangu, huyu sio mambo yangu. Ehe, vitu vyako wewe ni?
Mfano yeye alivyo ni mwanaume aliyesuka. Yaani tu ukimwona unajua kabisa huyu ni kijana ambaye anaweza akanichezea ukiangalia na mimi mdogo mdogo. Hata tukienda kwa wazazi tunaonekana tunachezeana tu.
Na wewe upendi vijana kwa sababu unaonekana watakuchezea, unapenda watu wazima manake.
Yeah. Napenda mwanaume aliyonizidi umri kidogo. Napenda mwanaume mweupe kidogo ambaye ana kazi ya maana, ambayo kila mwisho wa mwezi ana mshahara wake.
Eti Brian, kwani una miaka mingapi?
Mimi na miaka 27.
Wewe una miaka mingapi?
Mimi na miaka 25, sio vitu vyangu hata kama amenipita miaka miwili. Bado. Kuna kitu naona kiko sawa. Mwanaume ambaye ni wa maana hawezi kusuka.
Kwa labda umri gani tuanzie hapo ili ninayemleta mwingine na nianze kuconsider.
Kwenye umri kwenye miaka 28 hadi 30.
Huyu ana miaka 27 jamani. 20.
Ana miaka 27 ila kwa nilivyomuona nikajua ana miaka 24 kwa sababu bado ana mambo ya ujana.
Anaonekana kama mtoto.
Yeah. Kwa nikaona kabisa hapana, mwanaume hawezi kusuka. Yeye akisuka na mimi nikisuka ni nani mwanamke?
Si ndio mnafanya mambo yale na nilio. Let's do our hair together babe, mambo ya TikTok.
Hapana, mimi sipendi mwanaume anayejisnap snap. Mimi sipendi mwanaume anayesuka. Sipendi mwanaume ambaye anavaa nguo ambayo mimi naweza nikavaa, yani anavaa suruali ambayo chini imebana, yani juu imebana chini imeachia. Nguo yake mimi naweza nikavaa. Na
Kwa hiyo wewe hutaki mwanaume anayependa fashoni.
yeah, sipendi mwanaume aina hiyo. Hata na ndio maana alivyoingia nikawa wa kwanza kuvunja.
Leo moto utawaka humu ndani. Ah! Brian, umewasikia warembo wangu.
Yeah, nimewasikia.
Pole kwanza.
It's okay.
Anyways, kwenye Love Seekers bado tunaamini kwenye kupata mpenzi, si ndio?
Ndio.
We're gonna try again with you. Hopefully utapata mtu ambaye utaelewana naye, lakini kwa hawa mission impossible.
Okay. Ni sawa pia.
Pole, ila wamekutoa jasho hawa. Pole.
Ndio hivyo, inabidi tukubaliane na hali.
Anyways, mimi naomba nikuruhusu nibaki nao hawa warembo wangu niwaletee mabaluni mapya ili niwaletee kijana mwingine ambaye nina uhakika kuna mmoja wenu hapa, huyu ni mambo yake kabisa, kwa vigezo na masharti mlivyotaja, na uhakika kabisa mmoja wenu atakuwa ni mambo yenu.